Na aliyekuwa waziri wa kilimo na ambaye ni kiongozi wa chama cha Service Party Mwangi Kiunjuri amewarai wakazi wa Mlima Kenya kudai haki yao kwa ugavi wa mamlaka kabla ya kuunga mkono mwaniaji yeyote wa urais katika uchaguzi ujao na wanaosaka kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika eneo la Karindundu, eneo bunge la Mathira, Kiunjuri amesema itakuwa si haki wana Mlima Kenya kuunga mkono mwaniaji yeyote bila kufahamu yale watakaonufaika nayo kwenye serikali ijayo. Aidha, amesema eneo la Mlima Kenya ni kitovu cha ukulima wa kahawa, majani chai na maziwa, na kwa hivyo sekta hizi zinafaa ziangaziwe vilivyo na wanaomezea mate kiti cha urais.
Raila Odinga in public rallies criticizing Jubilee government. You see William Ruto and the others criticizing the opposition. And you ask yourself, do we have different monkeys or do we have different forests? The same, same people. Promises all over the country. And the promises that you were promised 20 years ago, we shall promise them another 40 years ago. It is for us to make decisions on where to go. Unamuona kama viongozi, and how can you criticize President Uhuru Kenyatta if you are in the handshake, you have been there for the last 3 years? How can you criticize President Kenyatta and you have been the same government with him? So the question is, can you give us a new script? Where do you want us to take Kenya? And that is why we said as TSP, the Service Party of Kenya, we shall be very consistent. We shall be demanding service to whoever becomes president of Republic of Kenya. Because either I will be in the government or not, I have a duty. If you're in the opposition, you have the duty to demand service from the government of the day. If you are in the government, you have the duty to offer services to the people who elected you.
Mshukiwa mkuu katika mauaji ya watu watano katika eneo la Karura, kaunti ya Kiambu, Lawrence Warunge hafai kiakili kushiriki kwenye kesi hiyo. Mahakama ya Kiambu imeamuru Warunge asalie rumande kwa siku 30 ili apate matibabu baada ya ripoti ya uchunguzi wa akili kuashiria.